Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Nakuomba basi mtaje, kwani ukimtaja tu mtu kwamba ni mtu fulani ina shida gani? Ukachukua simu yako ukaondoka. Nakuomba please.
Ah, siwezi kumtaka.
Please nakuomba mtaje tu sasa.
Siwezi.
Hauna wanaume wengi, una wasiwasi?
Acha kunilazimisha. Siwezi.
Sawa, mtaje basi, anaitwa nani?
So, labda mimi.
Eh? Mtaje bwana, usiwe hivyo.
Hapana.
Lakini mwanaume unaye?
Ndio.
Sawa, anaishi wapi?
Jina lake
Ehe, mtaje jina lake. Bwana anamtaja, amekubali. Ehe.
anaitwa Daniel,
Anaitwa Daniel.
anaishi Dubai.
Anaishi Dubai. Hongera sana. Daniel wa Dubai.
Ndio.
Unawezaje ukamwelezea Daniel unampenda?
Nampenda sana na ananijali, ananithamini na pia nilimwambia anifungulie fremu na akanifungulia bonge la duka.
Ndio. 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 Ah, maanake hata ile duka ambao umekuja kwa ajili ya hiyo biashara hilo la kitambaa cheupe amekufungulia yeye.
Akanifungulia yeye.
Na unampenda sana.
Nampenda sana, ananijali, ananipenda za kutosha sana.
Anakupa hela za kutosha. Ndio maana ulikuwa upo tayari kuacha hiyo simu uondoke.
Ah, niko tayari, sio shida zangu.
Sio shida zako. Kwa hiyo maanake kama sasa hivi Daniel anakuona akiwa kule Dubai unamwambiaje?
Namuona tu sana.
Unampenda sana.
Lakini ana furaha, tunaenda kuenjoy.
Mna enjoy. Ah, waga unaenda na mna enjoy huko Dubai. Kwa maana ushawahi safiri kwenda Dubai?
Sio kufika.
Ah, kwake yeye sasa. Amekusupport sana eh?
Sana.
Wewe unaona naye wapi? Huko huko Dubai, hapa hapa Tanzania?
Tulionana hapa hapa na aliniona.
Alikuona akakuelewa. Kwa hiyo baada ya hapo ndo mahusiano yakaanza na kukufungulia hilo duka.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye ndo ukaanza safari za kwenda Dubai.
Dubai wapi? Napanda ndege naenda.
Unaenda. Na leo ni birthday yako. Amekupa zawadi hiyo ya iPhone 16. Ah, una mtu mwingine yote ambaye una mahusiano naye?
Sina mtu mwingine zaidi ya pekee tu peke yake.
Kabisa. Hata akitokea hapa mtu adai ana mahusiano naye, huyo atakuwa muongo.
Ah, hapana.
Una mahusiano mwingine na mtu yoyote?
Aka, ni mpenzi wangu ni mmoja tu.
Sawa. Kuna jamaa fulani kisebengo fulani alikuja hapa alidai ana mahusiano na wewe. Nikamtia kapuni. Ehe. Na Salumu. Ah, sasa unaenda wapi dada? Ah, sasa unaenda wapi?
Sasa unaenda wapi? Kaa kwanza hapa, kaa hapa.
Ah.
Sasa unaenda wapi?
Unaenda wapi sasa, unakimbia nini sasa? Eh? Shuu limekushuka. Aibu naona mimi. Kaka, kwanza shika simu yetu hii ambayo umeiazima. Mwisho baadaye yakatokea kutokea nikaonekana labda simu ilipasuka ilikuwaje? Ah. Bana, nimemuita kama ulivyosema, naomba kwanza uchukue hii mic. Dada tulia, tulize, tuliza moto. Unatetemeka nini sasa?
Sasa nilalisha.
Kipi cha kutetemeka hapa? Eh?
Lalisha.
Ah, nikuweke hii mic eh? Sawa. Hizi nakaa hapo tayari hapo shaka.
Ah.
Bana, nilimuita kama ulivyosema na nadhani maongezi yetu ulikuwa unasikia hapo ndani.
Eh, bwana sikia vizuri.
Sawa. Amemtaja huyo mwanaume wake ambaye anahisi amempa hiyo simu. Anaitwa Daniel, yupo Dubai.
Ah. Anaitwa Daniel.
Yupo Dubai. Kwani sikia wewe shemeji huyu unamjua?
Eh?
Aibu.
Da.
Unamjua mjui?
Hapana.
Sasa nilikwambia brother. Nilikwambia lakini.
Uliniambia eh. Da. Sasa kwa nini umemfanyia brother hivi? Amesema mmetoka mbali, mmesoma wote chuo, mmehangaika wote. Sasa kwa nini umemfanyia hivyo? Eh? Nini sasa?
Hapana.
Wewe mpe sasa unaenda wapi?
Sasa naenda wapi sasa?
Msipigane, msipigane jamani.
Kaa bwana, sasa naenda wapi sasa?
Don't fight in the laboratory.
Kaa.
Nimekwambia niache.
Kaa, kaa. Kaa.
Sikia kaka.
Niache.
Kaa basi hapa. Sasa naenda wapi sasa? Rudi ukae basi hapa kwanza.
Jamani msigombane jamani please.
Ah, rudi ukae basi kwanza.
Niache. Nimekwambia niache.
Duka tuelewane.
Msigombane jamani. Brother, umesikia? Kama anataka kuondoka mwache tu, mwache aende brother. Mwache aondoke.
Brother.
Mwache tu aende brother.
Brother, mimi nampenda sana ndugu yangu.
Sawa, unampenda yeye akupendi. Wewe mwache tu aende. Sasa ungemlazimisha mpaka lini manake? Eh? Manake hapo mwanangu ndio ujue tayari wewe utakiwe. Kwa hiyo manake focus na maisha mengine, wanawake wapo wengi.
Kweli mwanangu, hapa nimejua ukweli wote.
Umejua? Na amemtaja kwamba ndo amemfungulia duka, ni asingeweza kubaki.
Nimejua ukweli wote brother. Da.
Angewezaje kubaki hapa wakati huyo mwanaume ndo amesema amemfungulia duka na kila kitu.
Kweli brother. Hapa nimejua ukweli wote. Hapa nimejua ukweli wote.
Da.
Da, sasa brother naumia sana ndugu yangu. Sasa brother ananisaidiaje hapa?
Nakusaidiaje vipi? Mimi wewe uniambia nataka ujue ukweli na nimekusaidia, mtu amekuja na tumejua ukweli. Sasa nikusaidie kingine kipi hapa? Cha kukusaidia ni kukupa mawazo chanya kwamba kama kijana utakiwi kufight kwa ajili ya mapenzi, unatakiwa ufight kwa ajili ya ndoto zako, mapenzi yatakuja.
Sema brother nampenda sana mwanamke.
Eh?
Nampenda sana kutoka moyoni brother.
Kwa maana yake unampenda, mapenzi ni kipaumbele kwako kuliko chochote. Kwa maana yake umemkosa hivi utakufa, maana yake au utakuwaje?
Sivyo lakini brother, taumia sana.
Eh. Utaumia?
Taumia sana.
Kivipi?
Kwa sababu mtu kanitoka mtu ambaye unampenda kutoka moyoni mwangu, alafu nimetoka naye mbali sana. Brother,
Ukiwekeza kwenye kutafuta mapenzi ukaacha pesa, maisha yako yatakuwa magumu. Ila ukiwekeza kwenye kutafuta pesa yani mapenzi ukaweka kwanza pembeni, maisha yako yatakuwa marahisi na mwisho wa siku mapenzi yatakufuata yenyewe. Akili kichwani mwako bro. Mimi nadhani nimemaliza. Uliniambia tufanye hiyo issue, nishaifanya, nimemaliza. Maana hapa sasa hivi naona kinachoendelea hapa ni makuzi tu. Wewe brother, huwezi ukainvest hivyo kwa mwanamke na mwanamke ameshakwambia hakutaki, eh?
kweli unaoongea brother da.
Ndio hivyo mwanangu. Kwa hiyo sasa labda wewe unahisi labda nataka hapo tufanyeje labda?
Naomba unisaidie wewe sasa tufanyaje?
Nikusaidieje? Tafuta mwanamke mwingine, focus brother.
Brother,
Ehe.
sasa hivi kwa hapa nampenda huyu.
Eh?
Kwa nampenda huyu mwanamke.
Sawa, ni mwanamke ambaye ulikuwa unampenda, ila tumeumbwa katika class tofauti.
Ya kweli.
Eh. Yaani sikia, ngoja nikwambie kitu kimoja kijana mwenzangu. Katika maisha tunavyovipenda kuna wakati vinabadilika. Hata wewe hivyo unasema unampenda sasa hivi hakupendi. Na kuna wakati utafika wewe yeye anakupenda wewe umpendi. Hivyo bado mimi nikushukuru ili niendelee na majukumu mengine. Au unasemaje?
Sawa brother.
Au unataka leo ulale hapa?
Sitamani hata kuondoka hata nyumbani.
Ah, sasa brother hapo wahi tu. Mimi nikushukuru sana. Nikushukuru brother.
Asante brother. Asante brother.
Basi poa.
Poa brother.
Mic yangu sasa usiondoke nayo. Nisaidie mic. Ehe. Basi mimi leo tutawasiliana brother. Namba yangu si unayo?
Nako na brother.
Ah, poa poa mkubwa. Safari njema. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.